Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, Kamishna Michelle Bachelet amesema amevunjwa moyo kutokana na mwelekeo wa haki za binadamu duniani. Kamisheni ya Umoja wa Mataifa kuichunguza Burundi COIB yasema kuna vitisho na hofu nchini humo. Na mashinani leo tunaangazia swala la mazingira baharini. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikisalimu leo Jumatano ya Septemba 4 mwaka wa 2019. Karibu twende sote. Mwaka mmoja baada ya kushika jukumu la ukamishina wa haki za binadamu kwenye Umoja wa Mataifa, Michelle Bachelet amesema hakutarajia kuwa kazi itakuwa rahisi, lakini amevunjwa moyo kutokana na mwelekeo wa haki za binadamu hivi sasa. Assumpta Massoi na ripoti kamili.
Michelle Bachelet akizungumza na waandishi wa habari mjini Geneva, Uswisi hii leo amesema ana hofu kubwa ya kwamba dunia hivi sasa imeungana zaidi kuliko wakati wowote ule, kiasi kwamba athari za haki za binadamu kwenye eneo moja zinaweza kuwa na madhara makubwa kikanda au kimataifa.
We have seen this with large numbers of
Tumeshuhudia hili kwa jinsi watu wengi wanakimbia nchi zao kutokana na mizozo, ukosefu wa usalama, ukandamizaji wa kisiasa, majanga ya tabia nchi na kushinda kulinda haki za kiuchumi, kijamii na kitamaduni.
their countries due to armed conflict, insecurity, political oppression, climate crisis, and failure economic and cultural rights.
Bi Bachelet pia ametaja kushamiri kwa kauli za chuki, kibaguzi na chuki dhidi ya wageni, akisema vinasambaa kwenye kiza cha mitandao ya intaneti na dhahiri kabisa kwenye mitandao ya kijamii. Amekumbusha kuwa ukiukwaji wa haki za binadamu ni suala linalopaswa kushughulikiwa na kila mtu kwa kuwa linaathiri kila upande, kuanzia amani, usalama, uchumi na hubisha hodi kwenye kila kaya. Hata hivyo, cha kusikitisha, amesema mipaka ya nchi inatumika kuzuia ufuatiliaji wa haki za binadamu na hata wao wenyewe ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa huzuiwa kufanya hivyo, jambo linalomtia hofu. Kwa hivyo
So these two trends moving in opposite directions appear to be taking us further and further away from global solutions to global problems.
Mienendo hii miwili inayoenda pande tofauti inaonekana kutuondoa kwenye suluhu za kimataifa kwenda kwenye matatizo ya kimataifa. Nasihi nchi zishirikiane kutatua masuala ya haki za binadamu kwa njia ya pamoja ya ushirikiano.
So I urge all states to work on these critical human rights issues in a concerted multilateral fashion.
Ikiwa imesalia chini ya mwaka mmoja kuelekea kufanyika uchaguzi wa rais, wa bunge na serikali za mitaa nchini Burundi mwaka wa 2020, Kamisheni ya Umoja wa Mataifa kuichunguza Burundi COIB imetoa ripoti yake hii leo mjini Geneva, Uswisi, na kusema kuwa kuna hali ya hofu na vitisho kwa watu wote ambao hawaonyeshi kukiunga mkono chama tawala cha CNDD-FDD. Grace Kaneiya na ripoti kamili.
Ripoti hiyo imesema bado tawi la vijana la chama hicho liitwalo Imbonerakure, usalama wa taifa, polisi pamoja na serikali za mitaa wameendelea kutekeleza ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu dhidi ya raia wa Burundi tangu kulipozuka mgogoro mwaka 2015 na hadi hivi sasa haujatatuliwa kiasi cha kuathiri kila kona ya Burundi. Ripoti imeeleza jinsi Imbonerakure wametekeleza mauaji, kutoweka kwa watu, ukamataji watu kiholela, kuwaweka watu kizuizini, vitendo vya kuwatesa na kuwatendea vibaya ikiwemo ubakaji dhidi ya wanaodaiwa kuwa wapinzani au hata wanachama wa vyama vya upinzani. Kamisheni imeona kwamba vurugu hizi zinachochewa na hali ya kulindwa kwa watekelezaji wa matukio hayo nchini Burundi. Mwenyekiti wa kamisheni hiyo Doudou Diène amewaambia waandishi wa habari kuwa hivi sasa ni hatari kubwa kuzungumza wazi kuikosoa Burundi. Akaongeza kuwa hata amani inayoonekana kuwepo inatokana na kuminywa kwa sauti za watu na hivyo utulivu uliopo unatokana na hofu. Akijibu swali la wanahabari kuhusu rais wa Burundi anahusika vipi kuweka mazingira nchini mwake, mmoja wa wajumbe watatu wa kamisheni hiyo Francois Hampson amesema
He's responsible for what
anawajibika kwa kila kitu kinachofanywa na viongozi wa ngazi ya chini mitaani, na kumekuwa na mabadiliko tangu mwaka 2016 ambapo vijana wa Imbonerakure wamekuwa wakifanya kazi na mamlaka za mitaa, kwa mfano wakizunguka kukusanya michango kwa ajili ya uchaguzi, na wanafanya hayo kwa ruhusa ya mamlaka. Kwa hivyo, kwa mazingira hayo, mkuu wa nchi anawajibika kwa namna nchi inavyoendeshwa na kwa kuruhusu mwanya ambao Imbonerakure wanaweza kutekeleza. Anawajibika kwa namna hiyo.
responsible in that sense.
kamisheni hii ndiyo chombo pekee huru cha kimataifa kinachochunguza ukiukwaji wa haki za binadamu nchini Burundi na watawasilisha ripoti yao kwa Baraza la Haki za Binadamu litakalokaa mwezi huu wa Septemba tarehe 17.
Punde ni mashinani ambapo tutamsikiliza mkurugenzi mwendeshaji wa shirika la serikali la uvuvi Zanzibar.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za UN kutoka hapa NewYork, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Ripoti mpya ya Umoja wa Mataifa imeonyesha kuwa kijana mmoja kati ya watatu katika nchi 30 amesema aliwahi kuwa mwathirika wa uonevu mtandaoni, huku kijana mmoja kati ya watano akiripoti kutohudhuria masomo kwa ajili ya uonevu mtandaoni na ukatili, kwa mujibu wa utafiti mpya uliotolewa leo na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF na mwakilishi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya ukatili dhidi ya watoto. Taarifa kamili na Brenda Mbaitsa.
Ripoti hiyo iliyotolewa leo ni ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR na mwakilishi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya ukatili dhidi ya watoto. Takriban robo tatu ya vijana walioshiriki kura hiyo ya kutoa maoni bila kufichua utambulisho wao kupitia mbinu yenye jina U-Report wametaja mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram, Snapchat na Twitter ndiko uonevu mitandaoni unafanyika zaidi. Akizungumzia ripoti hiyo, mkurugenzi mtendaji wa UNICEF Henrietta Fore amesema madarasa yenye muunganiko humaanisha kuwa shule haikomi pindi mwanafunzi anapoondoka shule, halikadhalika uonevu shuleni. Ameongeza kwamba kuimarisha mazingira ya vijana ya shule ni kuhakikisha mazingira bora mtandaoni na nje ya mtandao. Kupitia utafiti, vijana waliulizwa kwa njia ya ujumbe mfupi maswali kuhusu uzoefu wao katika uonevu mtandaoni na ukatili, kuhusu pale vitendo hivyo vinafanyika mara nyingi na ni nani kwa mtazamo wao ana jukumu la kumaliza vitendo hivyo, ambapo utafiti unasema watu asilimia 32 ya walioshiriki utafiti wanaamini kwamba serikali ina wajibu wa kutokomeza uonevu mtandaoni na asilimia 31 wakasema walio na wajibu wa kutokomeza vitendo hivyo ni vijana na kampuni za intaneti. Moja wa ujumbe muhimu ni kwamba ni wazi kuwa kutokana na mawazo yao kuna umuhimu wa watoto na vijana kushiriki na kushirikiana, kwani kwa mujibu wa utafiti mtazamo ni kwamba jukumu liko mikononi mwa wengi. Ripoti hiyo imesema matokeo ya utafiti yanaondoa dhana ya kwamba uonevu mtandaoni miongoni mwa wanafunzi ni swala linalojitokeza katika nchi za vipato vya juu, kwani mfano asilimia 34 ya washiriki wa utafiti walio nchi za Afrika zilizo kusini wa jangwa la Sahara wamesema wamewahi kuwa waathirika wa uonevu mtandaoni. Asilimia 39 walisema wanajua vikundi mtandaoni na ndani ya jamii ya shule ambako wanafunzi hubadilishana taarifa za wanafunzi wenzao kwa minajili ya uonevu. Ili kutokomeza uonevu na ukatili ndani na karibu na shule, UNICEF na wadau wanatoa wito wa hatua za haraka kutoka sekta zote ikiwemo kutekeleza sera kwa ajili ya kulinda vijana kutoka uonevu, kuweka vituo na vifaa vya kutoa msaada kwa watoto na vijana, kuimarisha viwango na matumizi na watoa huduma za mitandao ya jamii, kutoa mafunzo kwa walimu na wazazi kuhusu kuzuia na kukabiliana na uonevu mitandaoni na nje, hususan kwa makundi yaliyo hatarini.
Na sasa ni mashinani, ambapo mkurugenzi mwendeshaji wa shirika la serikali la uvuvi Zanzibar Bwana Zahor Harus anazungumzia umuhimu wa uhifadhi wa mazingira ya bahari.
Kwa mfano, kuna mambo mengi yanaweza kufanyika katika bahari ndani na nje ya mipaka nchi. Kwa mfano uchimbaji wa mafuta, kuna madini ambayo yanapatikana katika bahari, ndani ya bahari. Kuna vitu tunaita magnesium nodules ambazo ni Ni material ya asili, kama vile ambavyo tunasema labda Tanzania Tanzanite yapo katika bahari. Kwa hivyo watu wanachimba madini kule. Kwa hivyo vitu kama hivi au kazi kama hizi zikifanyika, kuna asilimia kubwa ya kuwezekana kutokezea uchafuzi wa mazingira. Sasa kwa hali ilivyo sasa hivi kabla huu mkataba ni kwamba hakuna mpango ambao umewekwa wa mtu anayetaka kufanya kitu kama hichi kuweza kufanya hizi tathmini za kimazingira. Ni kwamba mtu mwenyewe tu anavyojisikia anataka kwenda, anakwenda, anafanya, anaondoka. Na kama kuna athari yoyote ambayo inaweza ikatokezea pale, hakufanywi, hakuna taratibu ambazo zimepangwa za kuweza kumfanya aweze kufanya hii tathmini ya kimazingira.
Shukran sana Bwana Zahro Harusi kwa maoni hayo, na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa NewYork. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu habari za UN. Mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka NewYork.